Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
ndiye amepatiwa utukufu kwa kutumwa kwa Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba, Wakalenjin, Wakisii, kabila zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye ametumwa kwa kabila yote, kwa sababu wale wengine walikuwa wanatumwa specific kwa kabila yao. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli, na ndio unaona lugha ya Yesu haizungumzwi hapa Kenya, huwezi sikia mtu anaizungumza, lakini lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ametumwa kwa ajili ya watu wote, kila mtu anaizungumza. Kate microphone.
Ana
Naona ananiangalia
Swali langu naona ni kama unaijibu, lakini unasikia inaandika pale kwamba nasi hatukumtuma.
kabisa. Asante, ubarikiwe. Naam, hiyo lakini sasa,
Hiyo nasi ni nani?
asante. Swali nyingine hii, maana tunaenda kwa uadilifu. Huyu nasi sasa ni nani huyo sasa?
Nas
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, haya Hassan Kariuki, hiyo ni swali nyingine.
Nasi
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta.
as
Nasi nani hao? Hiyo wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Rahman lil alamin.
Wama, kwa nini wingi tumike nasi? Nani hao? Haya.
Naam, shukrani mwenyekiti. Nafikiri hii swali inasumbua mandugu zetu sana wakati wanaona Qurani inaongea na kutumia nasi. Hiyo inaitwa lugha ya nahau katika masomo ya Kiislamu. Kwa hivyo utaelewa kwanza mpaka ujue mambo ya lugha katika Kiarabu, utajua ni kwa nini Mwenyezi Mungu anatumia. Hii ni kitu tunaitaga, wacha niseme, wacha niongee kwa lugha ile lugha utafahamu haraka. Hii ni ile kitu tunasema majestic plural. Mwenyezi Mungu anaongea kwa wingi, anaongea kwa singular. Anatumia wingi kwa sababu yeye anafanya anavyotaka na haulizi swali, na huwezi kuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini hapo unasema nasi na hapo unasema mimi. Unasema mimi. Mwenyezi Mungu hawezi ukamuuliza swali. Kwanza inasemaje? 21 23 kitabu cha Qur'an.
21:23
Na sio hiyo peke yake, hapo katika Qur'an imejaa aya nyingi Mungu anatumia wingi plural. Plural anatumia kwa wingi sana.
inasema, aulizwi Mwenyezi Mungu anayoyafanya,
Hey. Kama ametumia nasi, you cannot question Allah. You cannot question God what he says. If he says in plural, you have to leave it like that. If he talks in singular, you have to leave it like that. Because we cannot ask God. Hatuwezi kumuuliza swali, eh?
kwani yote ni ya haki,
Yale maneno yote Mwenyezi Mungu anazungumza kwa Qur'ani ni haki.
lakini wao viumbe
Lakini sisi viumbe, mimi na wewe, sisi siku ya kiyama tutawekwa pale katika ratili pale, tutaanza kuambiwa wewe ulifanya hivi, wewe ulidhulumu mtu, wewe ulikuwa mwizi, wewe ulikuwa jambazi, wewe ulikuwa sijui malaya, wewe ulikuwa unaabudu masanamu.
wataulizwa.
Hiyo yote sisi tutaulizwa kama wanadamu. Lakini Mungu huwezi kumuuliza kitu. Akishasema anasemaga na imekauka hivyo. Kwa hivyo anatumia ile ukubwa wake. Ukubwa wake. Ni kama hapa kwetu Kenya kwa mfano, unaweza kusikia rais wakati anaongea anasema na tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Kama rais,
Yeye ndiye anaongea. Anatumia wingi.
tutajenga barabara.
Yeye anasema kwa mfano kama vile unaambiwa tutajenga barabara. Lakini sio yeye atajenga. Unasikia? Sasa hii ni plural, it's called the majestic plural. Ndani ya Qur'ani iko, lakini ndani ya Biblia upande wenu mimi sijui, kwa sababu kama pale mwanzo mnasema na Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wake. Sasa hapo wewe utakuja utueleza baadaye, lakini sio swali lako. Kwa hivyo mimi najibu ile swali nimeambiwa. Kwa hivyo hiyo inaitwa majestic plural, na si aya moja ndani ya Qur'ani, ziko zaidi ya aya mingi sana Mwenyezi Mungu anatumia plural. Anatumia plural na pahali ingine anatumia singular.
Haya,
Aya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salaam.
Naam, ameeleza Sheikh kuwa hiyo ni majestic plural. Kwa Kiswahili inaitwa wingi wa ukuu, sio wingi wa idadi. Idadi ni 1 2 3.
Wingi wa ukuu kwa Kiarabu inaitwa jamu litadhim, ni jamu ambayo inaonyesha utukufu, ukuu na uweza wa Mungu. Yaani Mungu anaweza tumia wingi na anaweza tumia umoja pia. Naam, kuna mtu kule, hebu njoo, ingia ndani kaka, ingia. Anatakaje? Oh, umetulia eh?
Haya, karibia hapa.
Hebu njoo uniuzie mask, mpatie huyu. Njoo uniuzie mask.
Karibia.
Letee mask hapa. Haya, mpatie hebu. Mpe huyu. Au huyu huyu. Naam kaka. Ehe. Umwelewa mwalimu?
Nimemwelewa vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Una swali nyingine?
Sasa Muhammad ametumwa
Naam.
akuje.
Naam.
Umesema yeye alitumwa akuje kwa watu wote
Kwa watu wote,
ili afanye nini?
awatoe watu katika giza na kuwapeleka katika nuru.
Giza ni nini?
Giza. Giza ni yani mtu ako katika giza ya masala ya Mungu. Giza unaelewa tu darkness. Wewe unafikiri usiku eh? Sio.
Nataka nielewe polepole.
Yaani giza ni mtu ambaye yuko kwa giza ya masala ya Mungu. Hajui Mungu, hajui sheria za Mungu, hajui ni nini Mungu anataka. Huko ndo anatolewa, sasa anapelekwa kwa nuru ya kumjua Mwenyezi Mungu na kujua anachotaka Mungu ili amwabudu Mungu kisha aende apate uzima wa milele.
Nadhani unaongelea dhambi.
Naam.
Dhambi, si ndio?
Ehe.
Sasa Muhammad alipokuja, ni jinsi gani alitoa mwanadamu ambaye ako kwenye giza ambayo ni dhambi?
Naam. Naam.
Alifanya nini?
Mtume amesema hivi, amefanya hivi, akasema tubu ila Allahi taubatan nasuha. Anawaambia wanadamu tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli kweli. Ni sura ya 61 nafikiri aya ya 5. Tubu ila Allahi. Sura ya 66 aya ngapi hiyo? Ni Tahrim, si ndio? Suratu Tahrim sura ya 66.
6
Utaangalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha njia ya wewe kusamehewa dhambi zako, na njia yenyewe Mtume anasema ni kutubu.
66.
Unajua maana ya kutubu? Mpe kutubu.
Najua vizuri
Kutubu ni kuungama dhambi zako.
kweli
Unaambia Mungu, nimefanya dhambi hii na hii, wewe ndio mwingi wa rehema, mwingi wa kusamehe, nisamehe Mwenyezi Mungu, na unajutia na hutorudia. Ukishafanya hivyo, ukafanya hiyo toba ya kweli kweli, tafuta Suratu Tahrim sura ya 66 nafikiri aya yake ya 8, 66 ndio? 66 aya ya 8.
Ya ayyuha alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan.
Taubatan nasuha. Soma hiyo, sikiliza hiyo.
66.
66 aya ya 8.
66. Wacha tuiangalie.
Hiyo ndio njia Mtume amefundisha. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Unaona sisi tuko hapa, tukileta toba ya kweli kweli tukamtubu Mungu, anatusamehe sote na ana uwezo wa kutupeleka katika uzima wa milele.
Ndio hiyo.
Yaani Mungu hiyo kazi ndogo sana.
Naam.
Soma hiyo.
Inasema, enyi mlioamini,
Mtume anatufundisha, anatuambia enyi Waislamu mlioamini
tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
ya kweli mpe. Unasikia hiyo? Tunaambiwa tutubu kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
ya kweli.
Kwa njia hiyo Mungu anatusamehe, tunatoka katika madhambi, sasa tunafanya mema. Umeelewa sasa? Una swali nyingine? Ndio niende mwingine pia kule aulize.
Sasa swali langu la mwisho,
Aulize ya mwisho ndio usilimu.
Yesu naye ametuambia hivyo hivyo jinsi ya kuacha dhambi na kutubu kwa ukweli,
Amesemaje? Jinsi gani? Gani hiyo? Kufanyaje?
vile unasema kwamba ukitubu ni kweli, tunajua maana ya kutubu tunajua.
Yeye amesema pia mtubu. Yesu alisema pia mtubu. Aya gani?
Amesema
Aya ipi hiyo anasema tubuni? Mpe kwanza. Aya unayo? Au tukusaidie, tukukopeshe aya ya Bible? Nikukopeshe aya.
anikopeshe.
Ampe huyo Marko 1:14. For free na kukopesha, na utanirudishia hiyo andiko yangu ilikuwa huna hiyo.
1:14.
In the process na kufundisha.
Umekopeshwa haya. Ni andiko inasema Marko 1:14.
Marko 1 kama sijakosea.
Hata baada ya Yohana kutiwa gereza, ndio hiyo 15 inasema akisema wakati
15. Umetimia.
umetimia.
Yesu anaongea.
Anasema wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni Injili.
tubuni na kuiamini Injili.
Unaona, hao ni wana wa Israeli, anawaambia tubuni na muamini Injili.
Injili.
Kama mtume anasema tubuni toba ya kweli kweli na aminini hii Qur'ani ambayo ni wahi. Mpe. Unaona hiyo aya vile iko mzuri. Yesu anasema tubuni, sawa?
Na kosa haiko hapo, si amesema tutubu dhambi?
Hakuna kosa, iko sawa.
Ndio maana tunamwaminia.
Hata sisi tunamwamini na tunatubu.
Na mbona tunabishana basi?
Tunabishana hapa sasa.
Yes.
Sikiza mali tunabishania.
Yes.
Huyu Yesu ni wetu sisi Muislamu. Nyinyi mbona mnataka kumchukua?
Okay.
Oh.
Amerudisha maiki.
Hiyo sasa tunabishania. Huyu Yesu ni wetu Muislamu na tunamwamini na ni mtume wa Mungu, ni wetu Muislamu. Yesu ni ndugu yangu mimi.
Na mbona sisi tukimwamini kosa iko wapi?
Ani mnamwamini in the wrong way.
Kivipi?
In a wrong way. Nikufundishe kivipi?
Nifundishe.
Mnaamini hivi? Sikiza, chukua mic usikimbie. Mnatuchanganya hivi in a wrong way this way. Huyu Yesu ambaye ni ndugu yetu Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an anasema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Yesu ni Muislamu mwenzetu, ni ndugu yetu. Mkamchukua mkasema ni mtoto ya nani? Mkasema mtoto wa nani? Yesu. Mkasema ni mtoto wa nani?
Ya Mungu.
Kisha baadaye mkasisahau. Sisi Waislamu tunawasikiza tu, tunasikia tu Wakristo wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Baadaye mkajisahau, mkaja mkasema Yesu ni Mungu haswa. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Ni mfano wa Mungu.
Yeah. Sasa unaona sasa hapo ndo sasa tunawashangaa. Mnaharibu sasa. Mnasema leo ni mtoto wa Mungu, kesho mnasema tena ni mfano wa Mungu. Hapo sasa, hapo ndo mahali tunakosania. Wachaneni na Yesu wetu Muislamu, mkimtaka njoni msilimu, mumwamini tukiwa huku huku. Lakini ya kusema mara ni mwana wa Mungu, tena baadaye mnakuja mnasema tena ni Mungu, mnaharibu hiyo. Ndio maana tumesimama hapa barabarani kuwaelezeni makosa yenu.
Nitakuuliza tu swali.
Ni makosa hiyo ama sio makosa?
Nimekubali.
Mnakubali mnakosea?
Nitakuuliza swali. Yesu alibatizwa, si ni kweli?
Ali?
Alibatizwa kwa maji mengi.
Ehe.
Mnakubaliana na hiyo?
Tunakubali ilikuwa ni ibada ya zamani. Si ya zamani, ingawa hakuna ushahidi alibatizwa, lakini kama alibatizwa haidhuru, ni ibada ya zamani.
Kubatizwa ilikuwa ibada ya zamani.
Mpe huyu nikufundishe 22:77.
Quran
22:67 Qurani.
22
Sikiliza hiyo. Zamani watu walikuwa na ibada tofauti tofauti, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja, Mwenyezi Mungu akaweka sheria na ibada. Sasa sikiza hiyo Suratul Hajj 22:67.
22:67 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu nitasoma, inasema kila
Sikiliza hapo, Naam.
umma
Sikiliza, huyu ni Mungu anaongea, anasema kila umma
tumeujalia kawaida ya ibada wanaoishika.
tumeijalia kawaida ya ibada wanayoshika. Sisi umati Muhammad tuna ibada yetu tunashika, na umma wa Isa Yesu walikuwa na ibada yao. Kama ibada yao ilikuwa ni kubatizana, ilikuwa ni yao, lakini ushahidi kwa alibatizwa hakuna. Kwenye Bible Mariamu hakubatizwa, hakuna andiko inasema Mariamu amebatizwa. Hakuna andiko Yohana aliyekuwa anabatiza watu kuwa alibatizwa, hakuna. Wanafunzi 12 hakuna mahali walibatizwa, hakuna kwenye Bible, hakuna ati wanafunzi 12 wakaletwa wakabatizwa, hakuna. Yesu mwenyewe alikuwa habatizi. 4:2 Yohana, na kutolea ushahidi Yesu alikuwa habatizi.
Aya, Yesu akubatiza.
4:2 hii ni for free.
Nashangaa wanabatiza.
Na kama alibatizwa hakuna pia ushahidi, basi haidhuru, ni ibada ya zamani, ilikuwa ime expire. Ni kama constitution ya Kenya ya zamani, ukija nayo kusoma hapa hata watu watakucheka kama hii ilipitwa na wakati hii. Kwa nini tuko na new constitution? Kweli urongo? Zamani Injil, Taurat, Zabur zilikuwa za haki, lakini saa hii imekuja a new revelation inaitwa the glorious Quran. Quran ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha akasema, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Hiyo ndio Qurani, kitabu ya mwisho, imefunika vitabu yote.
Kitabu moja tu, Biblia mna vitabu karibu 100 na haitoshi. Kwa hiyo kitabu moja unaiona hiyo haitoshi hata kidogo. Soma hiyo.
Inasema Yohana 4:2 inasema, lakini Yesu mwenyewe
Sikiliza, lakini Yesu mwenyewe
akubatiza. Akubatiza.
huyu ni Mkamba, hakubatizwa, anamaanisha hakubatiza. Mpe.
Akubatiza.
Unaona hiyo? Naandiko tu hivyo hivyo.
Ungesoma iende mbele kidogo tafadhali.
Aende mpaka mwisho, mpe. Maliza.
Lakini Yesu mwenyewe akubatiza ama akubatizwa. Kama akubatiza, akubatizwa.
Endelea.
Mbali wanafunzi wake aliacha Uyahudi, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Tuendelee.
Endelea tu.
Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari.
Imeisha hapo, mpe. Habari ndio hiyo imeisha. So hiyo maneno hatuko. Yesu ni Muislamu. Hii ya kufanya mara mtoto wa Mungu na mara mnafanya Mungu, hiyo mwache. For free tunawaambieni, ni Muislamu mwenzetu, ni ndugu yetu. Hata Mariamu, hizi mapicha mnazoletewa kutoka kule Israel, mnaonyeshwa Mariamu amevaa miniskirt au mnaonyeshwa Mariamu amejifunika nguo ndefu? Nakuuliza wewe mchungaji, mnaonyeshwa picha gani?
Hizo ni picha mbaya, hizo ni picha mbaya.
Hizo picha mbaya, Mariamu amefinikwa na nguo kubwa kubwa au amevaa miniskirt?
Yes.
Anakuuliza, amevalishwa miniskirt au amevalishwa nguo kubwa kubwa kama msichana wa Garissa?
Mimi hiyo sijui,
Umeona hizo picha za Maria?
mimi hiyo sijui.
Na Yesu picha zake uliona? Anavaa kanzu kisha na madevu mpaka huko. Uliwahi kumwona Yesu anavaa suti na tai na buti? Hakuna picha kama hizo. Hizi picha mnazoletewa ambazo ni za urongo, bado wanaonyesha alikuwa Muislamu, wanamvalisha kanzu kisha ana sunna luhya hapa ndefu mpaka huko, kuonyesha kwamba Yesu alikuwa Muislamu, na hata vitabu vimefundisha alikuwa ni Muislamu, na bado Yesu ni ndugu yetu Muislamu. Kinachotakikana sasa, wewe kama unampenda Yesu kweli kweli, mfuate kuwa Muislamu kama alivyokuwa yeye. Nafikiri maneno ni message sent. Uko tayari kuwa Muislamu?
Hapana, bado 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 kabisa.
Acha yako itabaki bado kule, utakuwa mchungaji. Sikiza kule msikitini kuna cheo kama hiyo ya mchungaji ambayo inaitwa dai. Utafanya dawa, tutakufundisha, utasoma na cheo chako inabaki tu, inabadilika jina, tutakuita dai. Utasoma dini, ukishasoma utakuwa dai, ulinganie watu. Hiyo cheo yako haitapungua. Kuna mwingine unajua alisema siku moja, nikamwambia silimu, akasema na kazi ya pasta nayo. Yeye anafikiri akifika msikitini ataendelea kuwa pasta. Tukamwambia hiyo kazi ya pasta badala yake utasoma, ukishapata elimu tutakupa kazi nyingine ya dawa. Akasema sawa, sasa niko tayari. Na akasilimu, na sasa anafanya dawa. Amesoma dini, anafanya dawa. Sasa same, bado kama unaona hiyo kazi ya uchungaji bado iko tu, utapata tu hiyo kazi kama hiyo tu.
Niko na swali moja ya mwisho,
Swali ya mwisho. Haziishi hizi swali. Haya, uliza.
naomba ya kwamba nisomewe
Naam.
waraka wa Yohana wa kwanza 5:20 nikimalizia.
Naam. Soma, msomee, labda hiyo swali akijibiwa na zasilimu biidhnillah. Na kama yuko mtu anataka kuwa Muislamu ajiunge na Uislamu, ni rahisi tu, unakuja hapa unasilimu.
Waraka wa kwanza.
Kama yuko mtu.
Waraka wa kwanza, kuna mama hapa anataka kuuliza.
Hebu mpe dada kwanza, ladies first, ndo wanasema wazungu, tusije tukavunja protocol.
Wacha nimpe.
Hebu mpatie mchungaji, nisubiri kidogo. Dada, habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama? Unataka kujiunga na Uislamu?
Nataka kuuliza swali sababu nimesikia hapo ukizungumza ukisema Isa alikuwa Muislamu. Sasa swali langu ni wapi kwa Qur'ani ikizungumzwa ukweli Isa alifunga siku 40, alafu Isa alitairi, sababu Muislamu lazima atairi, lazima afunge siku nini Ramadhani.
Ni gani? Siku 40. Haya, sasa dada, sikiza kwanza, nataka nikuelezee hii Qur'ani. Hii Qur'ani haijaandikwa kama Biblia. Kwanza nataka uelewe hiyo, sawa eh? Hii Qur'ani ni wahi, ni ufunuo. Biblia unayoiona sio wahi. Biblia inaele... Ngoja.
Iko ama hakuna?
Nakufundisha kidogo, unisikize. Biblia hii unayoiona inazungumzia tarehe, yani historia ya Yesu, alivyozaliwa, alivyokula, alivyofunga, alivyotembea. Hiyo inaitwa historia ya Yesu, ndio Biblia, maisha ya Yesu imemzungumzia. Qur'ani ilipokuja haikuja kuzungumzia maisha ya mitume. Qur'ani imekuja kuleta points za wale manabii katika maisha yao, sehemu ndogo ndogo. Moja katika points zilizokuja ni kutuelezea kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu. Kwa short and clear, kufunga kwake sasa, ukitaka kuna kitabu sasa inaitwa Tarikhul Anbiya ama Qisasatul Anbiya.
Basi mnasema Qur'ani ni kila kitu, inamaliza kila kitu.
Ni kila kitu sawa, ni kila kitu, lakini Qur'ani haizungumzii maisha ya watu.
Mbona inakosa hapo ndani?
Kuna kitabu ingine, mpe huyo, mpe huyo, ngoja wasikilize sasa. 42:10, 42:10, yani imetajwa katika Qur'an na hadithi. 42 ngapi?
42:10.
Ni 10, sio?
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Katika Qur'ani na hadithi
42:10. Katika Qur'ani na
42:10. Soma hiyo 42:10. Dada sikiliza hapo sasa.
Wasabato wanapenda hiyo aya sana. Inasema hivi.
Akuja kaa hapo.
Keti basi.
Keti hapo.
Dada yetu keti.
Sikiliza imani yetu hapo sasa.
Usikilize. Na mkikhtalifiana
Na mkikhtalifiana katika jambo lolote,
katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani ndio.
Rudia.
Oh, turudie. Na mkhitalifiana katika jambo lolote,
Mungu anasema mkitofautiana katika jambo lolote, kama mimi na huyu dada kuna jambo tunatofautiana,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu, yaani Qur'ani
kwanza mnarejelea katika Qur'ani, kisha baadaye munarudi katika hadithi.
na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpatie vitabu tunaambiwa ni ngapi?
Mbili.
Mbili. Ya kwanza ni kitabu gani? Qur'ani. Ya pili hadithi ya Mtume. Unanielewa vizuri sana eh? Katika hadithi, subiri sasa, katika hadithi ya Mtume, Mtume ameelezea kuhusu Isa nyingi sana, lakini katika Qur'ani ni nini imesema?
Naelewa
Soma hiyo
52.
3:52 Qur'ani.
Noble, yes, we are reading English now.
Sikilize. Soma ya Kizungu sasa.
But when Jesus felt
When Jesus felt, Yesu
persistence in disbelief
alipohisi kuwa kati yao kuna ukafiri,
from them, he said, "Who are my supporters
akasema hivi, nani watakuwa wasaidizi wangu
for the cause of Allah?"
wa kuita kwa Mungu?
The disciples said,
Disciple mpatie. Unajua disciples wa Yesu?
ni wanafunzi.
Wanafunzi mpya sasa. Kumbe unaelewa.
Sasa ngoja,
Mpe endelea, anamaliza ni basi. Wanafunzi wakasema, wakasemaje?
"We are supporters of Allah.
Wakasema sisi ni wasaidizi wako kwa Mungu
We have believed in Allah
na tumemwamini Mwenyezi Mungu. Hawa ni wanafunzi wa Yesu 12 pamoja na Yesu.
and testify
Nashuhudia wewe Yesu ya kwamba
that we are Muslim."
sisi ni Waislamu. Mpe. Unasikia maneno Yesu kidogo, mfano kidogo.
nimesikia, lakini hakuna kwa Qur'ani, which means hakuna kwa Qur'ani mahali imeandikwa Isa alitairi ama Isa alifunga siku 40, si ndio?
Okay, sawa.
Nyinyi mlitoa wapi ndio mfunge siku 40? Alafu mlitoa wapi kunini kutairi?
Oh.
Na hata Muhammad mwenyewe hakuna mahali inaandikwa Muhammad alitairi.
Okay, subiri sasa dada. Uliuliza swali ya kwanza, ikiwa Qur'ani haikutaja Yesu alifunga siku 40, nyinyi mlitoa wapi kufunga siku 40? Kweli urongo?
Kweli
Haya, sisi tunafunga siku 30 na tulitoa hapa Qur'ani 286.
40, mimi nimeuliza 40, wewe unanipea 30.
Sawa, ndio tutakupa. Mpe huyo Qur'ani.
Umesema Isa wa Biblia ni Muislamu. Sasa Isa wa Biblia alifunga 40. Sasa usinitolee 30.
Sawa? Sikutolei 30, nitakuunganisha mpaka zifike 40.
Aya, utakuwa mpaka
Soma hiyo 286. Wewe si unataka 40? Tutakupa siku 40 na si lazima. Ile mas ni siku 30, kisha baada ya siku 30 kuna siku 6. Iko na hakuna Waislamu?
iko sita tushawal.
Siku ngapi? 6 tatu Shawwal. Hiyo ni 36. Ama saa hizi pia tuko na 9.
Haya,
Tunafunga nyingi, hiyo 40 hata ni kidogo. Wewe unashangaa Waislamu wanafunga. Tukifunga hii sita tena kuna mbili za wiki.
Wa Biblia ni Muislamu.
Soma hiyo kwanza. Soma hiyo.
Inasema hivi, enyi mliamini,
Sikilizeni, enyi mlioamini.
mumelazimishwa kufunga saumu
Sikiliza, tumelazimishwa kufunga saumu
kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu,
kama tulivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu,
ili mpate kumcha Mungu.
Mpe. Unasikia maneno? Tunaambiwa, ngoja usiwe na haraka. Tunaambiwa tufunge kwa sababu waliokuwa kabla yetu kina Yesu walilazimishwa na wao kufu.
Lakini si 40, si ndio? Si 40.
Wewe unataka 40? Ngoja nauliza, subiri, subiri, subiri kwanza.
Nyinyi wenyewe mmesema ule Isa wa Biblia ni wenu, na Isa wa Biblia alifunga 40.
Haya, subiri kidogo. Subiri. Subiri.
Hizo 40 zimeandikwa wapi kwa Qur'ani?
Subiri. Haya, sawa, subiri. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga 40, sio tatizo.
Alafu kutahiri pia, kutahiri nayo sisahau.
Subiri kwanza. Haya, nakuja. Sasa nakuambia hivi dada, sisi tunafunga siku 30, kisha baada ya 30 tunafunga siku 6 nyingine. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi?
36.
36. Hiyo mwezi imeisha na siku 6 imeisha, sawa? Ikabakia wiki mbili tena. Hizi wiki mbili kila Jumamosi tunafunga na kila Alhamisi, Jumatatu tunafunga na kila Alhamisi tunafunga.
Jumatatu na Alhamisi.
Kwa wiki mara ngapi?
Hiyo tuelewane nini shehe?
Angoja, tunaelewana.
Tuelewane, hiyo imekushinda hutaijibu sababu hakuna.
Si ati. Haya, subiri dada.
Sasa tuende kwa kutahiri, tuende kwa kutahiri.
Haya, subiri kidogo, subiri kidogo.
Hiyo imekushinda ukweli, sema kweli.
Dada, subiri, wewe unafunga siku 40?
Mimi nimekuambia imekushinda, enda pahali ingine sasa ya kutahiri.
Ah, sawa. Haya, sisi haya, sawa.
Hii hata ukitafuta kwa Qur'ani ukweli hakuna.
Kwa Qur'ani nisikize basi.
Sasa enda kwa kutahiri sasa, kwa kutahiri sasa.
Kwenye Qur'ani kufunga siku 40 hakuna.
Enda kwa kutahiri sasa unifafanulie.
Subiri kwanza. Na kutahiriwa wewe ama kutahiriwa mwanaume kwenye Qur'ani hakuna.
Basi.
Haya, subiri basi.
Sasa nyinyi mbona mnasema Isa ni Muislamu?
Ngoja nimalize.
Mbona mnasema wanafunzi wote?
Haya, sawa, subiri. Haya, sawa.
Ngoja mwalimu, wewe ni mwalimu, nataka unielezee. Sawa? Mnasema wanafunzi wote wa Biblia ni Waislamu na wametaja hapa wakasema, mumesema sijui ni Qur'ani imesema ama wewe ukasema alikuwa na 12 disciples, ukaniuliza kwa Kizungu disciples ni wanani?
Ni wanafunzi.
Ni wanafunzi. Kwa Qur'ani umesoma, si ndio? Na hao wanafunzi majina yao ni nani?
Haya, subiri kidogo dada. Sisi tunatahiri na iko kwenye Qur'ani kwa sababu Qur'ani tunaamini na kuna kitabu ya pili tunaamini. Ni kitabu gani?
Hadithi.
Za Mtume. Kwenye hadithi kutahiri iko. Imo.
Hakuna.
Iko. Kwani ulisoma hadithi?
Shehe, kama hiko niletee.
Hadithi.
Hakuna, hakuna.
Haya, sawa. Kesho nikuletee hadithi.
Niletee.
Kesho nikuletee.
Nimewahi uliza hapa wakashindwa, wakaniambia ukweli, dada Jennifer, hakuna.
Haya, sawa. Haya, sawa. Nikikuletea utasilimu?
Taslimu.
Oh, asubiri sasa.
Nimewahi uliza mara mingi hakuna.
Asubiri. Subiri. Subiri. Dada Waislamu takbir. Takbir.
Ukiniletea hapa nitasilimu.
Asubiri. Kesho nitakuletea hadithi, subiri.
Haya. Mashallah.
Na wewe niahidi kesho utakuja.
Takuja.
Usipokuja basi sasa usipokuja utakuwa muongo.
Takuja lazima. Mimi nitakuja hapa, wewe ndio ulinileta sehe. Alafu wanafunzi majina ni wanani?
Subiri. Subiri basi. Kesho mimi nitaleta hadithi, tunaambiwa tutahiri, sawa? Nikishaleta tu
Muhammad na Yesu.
Hata iko kwa Noble Qur'ani, ni venye hakuna
Usiseme tutahiri.
subiri basi, nakuletea hadithi inayofundisha kutahiri, sawa?
Noble Qur'ani hapa.
Ikishaletwa umesema utasili?
Nitasilimu ikisema Isa alitahiri,
Ama kuna Muislamu anaweza kuwa na Noble
Haya, nani subiri sasa.
Muhammad akitahiri.
Qur'ani hapa.
Subiri basi.
Niko kusilimu tena.
Haya, nani atamletea buibui huyo akisilimu? Muislamu atakayeleta buibui huyu hapa, huyu hapa.
Niko tayari.
Hao wangapi wanamkaribisha kwanza katika Uislamu?
Lakini ujue, lakini
Wanaomkaribisha. Takbir. Takbir.
ikikosekana shehe utakuwa Mkristo.
Naye mimi nitakuwa Mkristo. Haya, hapo tumemaliza.
Tumekubaliana. Sasa majina ya wao wanafunzi wa Yesu sababu ni Muislamu ni wanani? Na waitaka kwa Qur'ani.
Hawakutajwa. Hawakutaja.
Umesoma hapa hapo unakataa Qur'ani yako.
Imetaja wanafunzi.
Which means majina kwa Qur'ani hakuna.
Majina ya Yesu, wanafunzi wa Yesu.
Na sasa mnasema aje Qur'ani ni kamili?
Pole pole kidogo. Pole pole kidogo. Pole pole kidogo. Wanafunzi wa Yesu ndani ya Qur'ani hawakutajwa.
Na mbona mnasema Qur'ani ni kamili?
Ni Qur'ani ni kamili, lakini haikutaja wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu gani? Qur'ani haikuja kutaja majina za watu, haikuja. Imetaja mitume. Sikiza, Tunaamini mitume wa Mungu ni 124,000, lakini waliotajwa ndani ya Qur'ani ni ngapi? Waliotajwa ni ngapi? 25 peke yake, 25 peke yake. Sio wote, hawakutajwa wote, wametajwa 25 tu ndani ya Qur'ani, mitume wa Mungu.
Sasa si kamili. Sasa usiseme ni kamili kamili, kila kitu Qur'ani ni kamili, inabeba kila kitu,
Sasa sio si haya, sawa, Qur'ani ni kamili, lakini sio kwamba mfano Biblia ni kamili.
lakini vitu vingine hakuna.
Biblia ni kamili.
Tukunene tukubaliane hapa kwanza, Qur'ani si kamili, si ndio?
Anakuuliza Qur'ani ni kamili. Qur'ani kamili na haina shaka ndani yake mbili mbili.
Sasa mbona zingine hakuna?
Mpe asome huyo.
Mama yetu wacha asikie maneno kwa Qur'an vile inasema.
Naam.
Sikiza vile Qur'an inasema kuhusu hao watu wa zamani hao nauliza.
Aha.
Inasema hivi.
Sura ngapi hiyo?
Sura ya pili 134.
Hebu Waislamu songeni hivi kidogo. Ngoja aya la akhirna gadaal u dulqa waxyar. Gabadha inay wax fahantaa la rabaayo. Haye?
Inasema hivi, hao ni watu wameshakushapita.
Naam. Hao ni watu washapita.
Hapana kwa faida kidogo.
Naam, mzee amezeka hivyo hivyo, ndio hivyo mtihani.
Hakuna faida kujitapa nao.
Hakuna faida ya kujigamba nao.
Watapata waliochuma
Wao wanafunzi wa Yesu watapata walioyachuma, na nyinyi
na nyinyi mtapata mliochuma.
hapa inatakana tuzungumze maneno ya Mungu, vile tunaweza pata uzima wa milele, vile tunaweza pata janna, vile wewe unaweza silimu. Ngoja kidogo nizungumze na Waislamu, narudi kwako. Waislamu, takbir, takbir. Waa loo banan berri waxay leedahay berri haddii lii keeno aayad ama xadiid uu nabiga amraayo in ragga la gudo, haddaad keentaan maxay samaynaysaa? Waa islaam ay dhahde, waana loo haya xadiid. Qur'aanka inta keennay, laakiin iyada xadiid ay dalbatay, xadiidna waa loo keenayaa berri galabta intaa loogu keenayaa. Haddii maadaama ay dhahday waan islaamaya oo niyadeeda ayba gashatay, way soo muslimaysaa insha Allah. Una duceeya. Anaga shaqadeena waa hashaas leh, inaan xaqa u sheegno. Gaal waa muslima hadduu ku dhaho, wuuba jeclaada diinta. Maxaa ku xiga? In shakiga ku jijiro laga saaro, kadibna insha Allah Ilaahay hidaayada u furo. Marka hal shay ani weydiinaya.